Today's lesson, this one is the use of the word there, right? Tuko katika topic ya matumizi ya neno there. Hii topic huwa kwa kawaida inatengeneza maana kwa Kiingereza jinsi ya kusema kuna, right? So previous lesson ilikuwa jinsi ya kusema kulikuwa kuna katika hali ya umoja. So today tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema kulikuwa hakuna katika hali ya umoja. Kulikuwa hakuna. Kiingereza kina nyakati, kina wingi na umoja. So today tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema kulikuwa hakuna katika hali ya umoja, right? So kama unataka kusema kulikuwa hakuna katika lugha ya Kiingereza katika hali ya umoja, let's dive and listen. The uses of the word there, matumizi ya neno there in the past tense, katika wakati uliopita. This one is a negative, katika hali ya kukanusha au kukataa, right? So tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema kulikuwa hakuna in English language but in the singular form, in the singular, katika hali ya umoja, right? So kama unataka kusema kulikuwa hakuna in English language, use this way: there was no. So previous lesson tuliangalia jinsi ya kusema kulikuwa kuna katika hali ya umoja. So we said there was, tulisema there was, right? There was means kulikuwa kuna katika hali ya umoja. Mbele tunaweka dash dash kitu. So today's lesson tunakwenda kukataa katika hali ya umoja. Kulikuwa hakuna but in the singular form, katika hali ya umoja. We say there was no. Tuna add no, ukiadd no pale mbele inakuwa inakataa. There was, ukiadd no inakuwa inakataa, means kulikuwa hakuna. There was no dash dash, kulikuwa hakuna. Katika dash dash utaweka no, jina liwe katika hali ya umoja. Hiyo no iwe katika hali ya umoja because this one is the singular form. There was no meeting. There was no question. There was no any person. If you want a better question, just pass this way. Was there no dash dash? Je, kulikuwa hakuna? There was no, kulikuwa hakuna. The question, was there no? Je, kulikuwa hakuna? We answer. The answer always in English are in short. Majibu kwa Kiingereza siku zote huwa yanakuwa kwa ufupi. So kama jibu lako halihitaji maelezo, litakuwa katika mfumo kama huu. Njia zake, there was no. The question, was there no? Kama utaulizwa kwa njia was there no, jibu la majibu yake yanakuwa yes, there was no. Ndiyo, kulikuwa hakuna. No, there was. Pana, kulikuwa kuna. So majibu in English are in short, yanakuwa kwa ufupi. Hata sentence ikiwa ndefu kiasi gani, right, we answer them in short. There was no dash dash, kulikuwa hakuna, right? Dash dash, tega kitu chako. Was there no dash dash, je, kulikuwa hakuna? Dash dash, tega kitu chako. We answer yes, there was no, ndio kulikuwa hakuna. No, there was, hapana, kulikuwa hakuna. So now let's look examples, right? Number one, there was no any person at the meeting. There was no any person at the meeting. Kulikuwa hakuna mtu yoyote at the meeting, katika kikao. Ni person, mtu yoyote at the meeting, right? Was there no any new information in yesterday's meeting? Was there no any new information at yesterday's meeting? Je, kulikuwa hakuna taarifa yote mpya katika kikao cha jana? New information, taarifa mpya at the yesterday meeting, at yesterday's meeting, katika kikao cha jana. We answer yes, there was no. Ndiyo, kulikuwa hakuna taarifa yote mpya. No, there was. Hapana, kulikuwa na taarifa mpya. Number two, there was no prize for the winner. There was no prize for the winner. Kulikuwa hakuna zawadi kwa mshindi, right? Prize ni zawadi kwa mshindi. The question, was there no any prize for the winner? Je, kulikuwa hakuna zawadi yoyote for the winner, kwa mshindi? Yes, there was no. Ndio, kulikuwa hakuna zawadi kwa mshindi. No, there was. Pana, kulikuwa na zawadi. So that's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. Just practice. You know how to speak and write. The first practice, I will say to you, write down your own sentence. Then close your exercise. Enough sentence. First, write down your own sentence, enough sentence. And then close your exercise. Talk to yourself. Think, question, ask and answer yourself. Then after, find people to speak to. That's a great way to Build yourself to become a better speaker and more fluent. So if you take my words, you're going to be better speaker and more fluent. So the next lesson will be in the plural, katika hali ya wingi. So somo lijalo litakuwa jinsi ya kusema kutakuwa kuna katika hali ya wingi. So that's for today. Don't miss in this lesson. Thanks a lot for being with me.